Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Bado tupo kwa dokta. Huyu ni daktari aliyeweza kuwasaidia wale vijana waliokuwa wamegandana, mke na mume wamegandana, na waligandana kwa sababu za nyuma pazia. Ni kijana aliamua kumchiti mke wake, lakini kumbe kuna mambo mengi alikuwa amefanyiwa. Basi wakaamua kugandana baada ya kwenda katika hiyo faragha waliokutana nayo, lakini ilizua gumzo sana mtaani, majirani walijaa. Lakini mwisho wa siku daktari alijitokeza, aliitwa, akaitika, lakini kwa uzito wa kazi ile alishindwa kufika eneo la tukio, akasema waletwe mtaani, kukawa kumechafukwa. Kwa tukaamua kuwabeba vile vile walivyo, tukawaleta mpaka hapa nyumbani kwa daktari, lakini bado tupo naye hapa. Baada ya kuwasaidia, tukaona tuongee naye mawili matatu aweze kutueleza uzoefu wa hii kazi. Dokta, mambo vipi?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Kwema? Mambo yanaenda lakini.
Allahu karimu, Mungu anasaidia.
Bana, kwanza pole sana kwa kazi nzito uliokutana nayo.
Naam, nashukurani na mimi nashukuru Mungu mkarimu kwa kazi ilivyoenda, kuanza kazi mpaka kumalizikia kwake. Sawa, ilikuwa kidogo ni kikwazo, lakini kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kazi imetatuka. Kikubwa tumshukuru sote Mwenyezi Mungu, na yeye ndo mjuzi wa yote. Hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu asioliweza au kutusaidia sisi kama binadamu. Naam, na sisi tumefanza kazi kama hivi, tumetumia dawa, miti, tumetumia vitu ambavyo vinavyopaswa katika kazi hii kutumia mpaka kuwasaidia hawa vijana, na mpaka sasa hivi mnaona katika hali yake. Lakini kazi ilikuwa ngumu kiasi, lakini kubwa kumshukuru Mungu mpaka tulipofikia inshallah. Naam.
Dokta, tumeona kuna sehemu tulikuwa haturuhusiwi kurekodi, kuna sehemu tulikuwa tunaruhusiwa. Kwanza tuanze hapo. Ni kwa nini labda tuliruhusiwa na ni kwa nini hatukuruhusiwa baadhi ya sehemu?
Kwa sababu hamjaruhusiwa katika kazi hizi, kuna kazi nyingine ambazo katika muda wake hautakiwi kuziona au kuzionyesha katika kamera. Nyimbo ilivyokuja mimi mwenyewe nilikuwa sijataka hii kamera kwanza ije mpaka ofisini kwangu. Nimewaitikia kuona tu sababu kwamba yule dada alionipigia mie simu na mheshimu na kazi zake Mama Salama nyingi sana nawafanyia kuanzia ndugu huyo mpaka marafiki zake. Sasa ndio maana alivyonipigia simu nimeona aula tu kuwapokea, kuambia njooni ofisini kuifanya kazi hii, na kazi bahati nzuri imeenda vizuri kama hivyo. Kikubwa tu kumshukuru Mungu. Mimi sina la kuongea mengi zaidi tu kumshukuru Mungu. Mungu ndio mpasaji yote ndugu.
Dokta, kuna watazamaji wanapenda kufahamu kabisa majina yako halisi, ili hata kama mtu akitaka kutafuta aulizie dokta nani, kwa majina unaitwa dokta nani?
Mimi naitwa Dr. Sharif Shamba, wengi sana wananiita Mkuru Simba. Na naitwa Mkuru Simba, lakini Sharif Shamba ndo jina langu ambalo nalotumia katika kazi. Mkuru Simba ni mambo yetu ya mikoba haya. Mambo yetu ya mikoba ndio maana tulikuwa nayo, na Mungu kubwa kama kakujalia upeo wa kuwasaidia wenzio, basi mwenyewe tu kujitolea katika usaidizi wa kazi hizi, wasaidie wenzio. Kama mlivyoona katika tukio hili, nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, na bahati nzuri sio kazi ya kwanza hii au ya pili, kazi hizi nishakutana nazo ni nyingi, napambana nazo mpaka kazi inakuwa imeisha kabisa. Kikubwa kumshukuru sote, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa mlipoona kuanzia kazi mlokutana nayo huko mpaka mnavyoileta hapa, kazi ilivyoisha nyinyi mmeona, bahati nzuri. Na mimi namshukuru.
Labda dokta, kidogo tuambie uzito, ugumu wa hilo jambo ulikuwa wapi? Maana tumeona watu wamehangaika na sisi wenyewe tumehangaika, lakini si mmoja kwako. Ukasema nitajeni majina, majina yakatajwa, tukategemea utakuja, ukasema hilo jambo ni zito, siwezi kuja, muwaleteni hapa eneo ninalofanyia kazi. Uzito, ugumu wa hii kazi ulikuwa wapi?
Ugumu wa hii kazi ilikuwa pale ambapo huyu mwanaume ndo alikuwa na tatizo kubwa. Mwanaume ndo mwenye matatizo makubwa, kwa sababu ana vitu, baadhi ya vitu ambavyo ni vikubwa bado vimemtawala, na hapo kwenyewe hata kama mkienda naye anatakiwa harudi tena, kuna jambo nimalizie kumfanyia katika kazi yake. Sababu ukiangalia hili jambo amefanyiwa sawa, lakini mwenyewe kama alikuwa juu au anajua limemtokea leo, hakuja kushtukia baada ya kumtokea katika kazi hii, kujiona kwamba katika sehemu ndo amenasia pale. Sawa, ugumu ulikuwepo mkubwa zaidi, kutumia miti, kutumia vifaa hivi katika kumfanyia kazi na kumshirikisha Mungu atusaidie wepesi katika jambo letu, na sisi tumshukuru Mungu sote.
Lakini daktari, nimeshindwa kuwauliza umewatoza shilingi ngapi, maana vitu vingine ni siri, lakini tupo na wewe hapa.
Mpaka tukio linaenda kukamilika, gharama zako umetumia gharama kiasi gani? Au na wewe unaweza ukatuficha bwana dokta?
Yani kwa gharama nisiongope kuongea, sisi hatuongeagi. Yani siri inakuwa kidogo ya mtu ambaye alotumia gharama zake katika tukio lake. Huwezi kusema yule bwana akatumia dawa fulani, dawa fulani, sawa, miti alotumia yule pale nyinyi mmeona miti minne na tumetumia katika kazi yake na majani yake, lakini bahati nzuri tumetumia na upande wetu ambayo tunaojua mambo mengine kuyashirikisha ili mradi mambo yaende. Kikubwa tu kulitaja jambo hilo itakuwa kidogo kwangu lina uzito, mtaniwia radhi.
Kumbe hata sisi haturuhusiwi kufahamu.
Hata nyie siwezi kuwafahamisha na maana.
Okay, lakini dokta, nimeona watu wakiwa kama vile wanaonesha hali fulani ya kukuamini sana. Kidogo utuambie gharama zako ni kubwa sana au gharama zako ni affordable kwa kila mtu, au huduma zako ni safi na ndio maana inafikia hatua kila mtu anapenda kukusumbua? Maana inaonekana wanakusumbua sana hapo. Watu tumewakuta nje, wengine wakiwa wanasubiri tiba, wengine wakiwa wanafanyaje, na namshukuru Mungu tumeruhusiwa. Sisi inaonekana ni watu wa emergency, kwa hiyo tumeruhusiwa tukaingia na kazi yetu ukatufanyia fasaha, lakini naona bado kuna watu hapo nje wengi wanakusubiria dokta. Huu wingi wa watu hapa nje, hapa nyumbani kwako unamaanisha nini? Huduma zako ni safi, bei zako ndo nzuri, au kidogo unaweza ukaambia hata na watazamaji pia?
Yani unavyoona hivi wingi wa watu inatokana na utendaji wa kazi ya mtu. Mtu unapomtendea kazi yake yaenda, mtu aona tu kazi yake imeenda. Lazima atakutafuta yeye au atamtafuta mtu ambaye mwenye tatizo, ambaye yeye kapigiwa simu au kaambiwa bwana ndugu yangu mimi nina tatizo hili. Na kazi hizi waga zinafanzwa pale ambapo kazi ya mtu imeenda, ye mwenyewe anapokuwa na dhamira yake ya kukupa baadhi ya sadaka yake tu kukusaidia we, bwana ustadhi utakunywa maji, au bwana dokta, bwana utafanyia hivi bwana, au anakufanyia jambo lake ofisini, bwana dokta nitakufanyia hivi. Hakuna jambo ambalo la kumsaidia mtu umpangie kina, mwenye kujaliwa atakusaidia ye mwenyewe. Lakini dawa tu hazina kwamba kununua sijui mabei, mtu mtajie bei kubwa kama unamkomoa ndugu yako ana matatizo, Mungu akupe upeo kwa ajili ya kumsaidia mwenye tatizo tuseme. Tusaidizane sisi kama binadamu. Mimi nina uwezo wa kukusaidia, Mungu kanipa uwezo, nitakusaidia. Kuna sehemu sio kutumia jambo lolote, nitakusaidia pale ninapoweza. Hakuna gharama katika kazi hizi, hakuna gharama kabisa unapoweza, inshallah.
Okay, mtazamaji, daktari anatuambia hakuna gharama, hakuna gharama. Dokta, labda utuambie bana, maana sisi wale wataalamu wa kule, wale wataalamu wengine wa afya wanakuambia sisi, mimi labda nadili na mifupa, mimi nadili labda na migongo, mimi nadili labda na watoto, mimi labda ninyi kwa upande wenu, kwako wewe labda huu utaalamu ulionao unahusika na magonjwa yapi labda?
Huu utaalamu nilokuwa nao mimi huu, yani kwamba mtu awe anasumbuliwa na jini ambalo lolote liwe jini mahaba, mtu kwamba mapenzi ndoa yake haikaliki, mwingine kama hivyo la mkuta mtu la nasa, mtu amenasa tu bahati ambayo wewe huwezi jua kwamba huyu kanasaje. Mwingine anaweza akaja hana donda ndugu. Yote sisi tunawasaidia watu, na sio mmoja unaona pale kama nje uliowaona, sio watu wengine wana madonda ndugu, wote tunawasaidia. Mtu ana tatizo ambalo lilokuwa kubwa la uchawi la ndani, anakuja kunieleza mimi pale napokuwa na uwezo wa kumsaidia, Mungu anipa uwezo, nitamsaidia napoweza mimi. Na jambo kwa uwezo wa Mungu inshallah, hakuna jambo mbele ya Mwenyezi Mungu linashindikanika. Hizi kazi Mungu atupa tu uwezo na sisi tunawasaidia ndugu zetu. Na mimi kwamba siwezi kusema kwamba hakuna kwamba msaidizi kwamba ambaye asiyeweza kusaidia zaidi ya Mwenyezi Mungu. Lazima Mwenyezi Mungu, sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu, tufanye kazi ya uaminifu, watu waone jambo la mtu huyu mbona limeenda. Kwa mimi jambo langu halijaenda, lazima utajiuliza nilipoenda nimekosea, lazima nawe ujirekebishe tabia pale ulipokosea.
Bana mtazamaji, tulikuwa na dokta hapa, Dr. Sharif akiwa na tumeongea mawili matatu, ni mengi tumeongea, lakini baada ya hapo dokta tunaomba atatutajia namba ambazo tutaziweka hapo kama mtu atakuwa na shida tafadhali ana. Okay, dokta, kidogo unaweza ukatutajia sasa namba zako za simu tunapokuwa tukielekea mwishoni, ili kuna watazamaji ninaamini kuna mmoja, kuna wawili, watu wana shida, watu wana matatizo, nadhani wewe umekutana nayo. Watu wapo nje wengi sana hapo wakiwa wanasubiri huduma yako. Sisi kabla tujaondoka kidogo, na unaweza kutajia namba zako za simu angalau kama mtu kuna shida anaweza akakucheki na ukaweza kumsaidia.
Inshallah naweza.
Tatajia namba kwa sababu jambo la kheri, sio jambo baya kumomba mtu namba ya simu kwa ajili watu wenye matatizo ni wengi. Inshallah kubwa kuwatajia namba ya simu nao wenye majambo yao inshallah. Sasa kutafuta mtu ana majambo la msumbua miaka hata 5, kaja kwako akafanikiwa akakushukuru na kumshukuru Mungu kubwa, Mungu na atufanikishie mambo yetu. Namba ya simu ni 0745 75 79 08, 0745 75 79 08.
Okay, mtazamaji, hiyo ndiyo namba ya daktari. Kwa nini tumeamua kuweka namba yake leo? Ni kwa sababu ya kazi kubwa aliyoifanya, kazi kubwa tuliyoiona. Watu walikuwa wanajua ni kuigiza, watu walikuwa wanajua ni nini, lakini mwisho wa siku ndugu waliokuwa wamenasia walikuwa wanalia tunaumia, tunaumia, lakini wamesaidiwa na wameondoka kabisa eneo hili. Lakini tukasema hatuwezi kuondoka bila kuchukua namba ya dokta, na namba ndio hiyo. Tafadhali una uwezo wa kumcheki na ukajua namna gani mnaweza mka wasilisha matatizo yenu. Dokta, kila la heri bana, kila lenye heri kwako, na tunaweza tukasema kazi njema.
Inshallah na nyinyi pia Mwenyezi Mungu atawanusuru na mabara ya dunia na Mwenyezi Mungu atawafungulia baraka zake.
Asante sana.
Inshallah, mimi nashukuru.
Okay.